Kumbuke kwamba katika milioni 60 na karibu na moja wa Tanzania wote, asilimia 30 ni watoto kuanzia miaka 0 mpaka 8 ambao ni milioni 16. Ukiangalia hapo ni kama taifa fulani. Maana yake ni hatua jumuishi zenye muunganiko wa vipengele vyote vya MAM. MAM ni malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, hizo nani, katika ukuaji wa kimwili, kiakili, kilugha, kijamii, kiutamaduni, kiroho, kihisia na kimaadili. Maeneo makuu ya huu mpango yako matano. Eneo la kwanza ni lishe bora, kwamba watoto hawa wanahitaji vyakula bora na kadri ambavyo vinapatikana. Eneo la pili katika huu mpango ni huduma za chanjo, kinga na matibabu ya magonjwa ya watoto. Ndio maana tunamwona mama na mtoto wako hapa. Na eneo jingine ni malezi yenye mwitikio, kutambua hisia na ishara za mtoto anapokuwa na mahitaji na vile vile aweze kutekelezwa. Alafu kuna ulinzi na usalama. Tumeambiwa swala la ukatili. Sasa mtu wa maendeleo ya jamii, mtu wa mipango na yeyote yule, tuna Wizara ya Mambo ya Ndani, na ndio maana huku tunaona Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii yote ni mipango au ni miongozo ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaenda kutimiza dhamira yake. Na sababu za kuanzishwa kwa huu mpango, programu jumuishi ya taifa, ni kuimarisha utekelezaji kwa vitendo wa dhamira ya serikali ya kuwekeza katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kama tutautekeleza vizuri, tutakuwa na mazingira wezeshi yaliyoboreshwa kuwezesha utaratibu wenye ufanisi na utoaji huduma za malezi jumuishi. Mfumo wa utoaji huduma jumuishi za mama na udhibiti bora utakuwa umeimarishwa. Kutakuwa na kuongezeka kwa upatikanaji wa huduma bora zilizoratibiwa na malezi jumuishi kwa watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 8 na walezi wao. Walezi, wazazi, walezi, familia na jamii wajengewe uwezo, na ndicho ambacho kwamba kazi ya halmashauri. Sasa sisi tutaomba kwamba kwa kutumia zile wizara, idara mama, tutaona kule mbele tunatakiwa kwenda kule chini ili kusudi watu tuweze kuwajengea uwezo, kwa sababu vinginevyo tutakuja sisi tutakapokuwa tumestaafu, yani kwamba tutashangaa. Mimi huwa na watoto tu wa kiume. Sasa hivi watoto wa kiume ndio ambao wako kwenye wasiwasi mkubwa katika kuwalea kuliko hata mtoto wa kike, kwa sababu huenda tulijisahau tukamlinda tu ambao tulikuwa tunamuona ana changamoto, lakini sasa kibao kimegeuka. Kwa hiyo tunaomba kwanza tushirikiane.
Sababu mojawapo ni malezi duni kutoka kwa wazazi ama walezi. Watoto wamejikuta wanajilea wenyewe, wazazi tuko bize na maisha mengine pasipo malezi ya watoto. Lakini pia baadhi ya wahanga wa ukatili kufanya ukatili, mfano mama aliyetelekeza watoto anachoma moto au kuwatelekeza pia na kwenda kujitafutia kipato. Na hapa tuna kesi juzi tu hapa, mtoto alichomwa moto na mama yake mzazi. Unakaa unatafakari kwa sababu gani, anakwambia ni huyu mtoto nikimuona namuona baba yake. Kwa anatenda ukatili kwa sababu naye alifanya nini? Alitenda ukatili. Lakini pia umaskini wa kipato kwa baadhi ya kaya unaopelekea watoto kuwajibika kujitafutia mahitaji katika umri mdogo, hasa wanafunzi. Lakini vile vile mmomonyoko wa maadili katika jamii, mzazi kumwingilia mtoto kimwili. Sasa hivi tuna kesi iko Kung'ombe, imetokea baba wa mtoto amekuwa akibaka watoto wake aliowazaa. Lakini vile vile watoto wengi kulelewa na mzazi mmoja mmoja pamoja na wazee. Jamii ya Bunda, yani mimi mdada nimezaa kwetu, yani kazi yangu ni kuzaa tu, lakini nachukua mtoto nampelekea mama kijijini, mimi naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo ukienda mtaa Nyasura, huku Bunda Store, watoto wengi wanalelewa na bibi zao. Kwa mtoto akishalelewa na bibi na babu, na babu anatumia kama kipato, wanasema mtoto huyu akiondoka yule baba au dada hatatuma nini? Hatatuma fedha. Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana kwa wilaya yetu. Kwa sababu ukatili uchagui, atafanyiwa mtoto wa DC, atafanyiwa mtoto wa afisa ustawi, atafanyiwa yeyote yule, au hata sisi ambao tayari ni tuna vyeo vyetu, lakini unaweza ukafanyiwa bado nini? Ukatili. Sasa tukipinga leo, tunaokoa kizazi chetu na tunajiokoa na sisi wenyewe.
Unakuta kwamba matukio ni mengi, yani watoto wa kike wadogo sana, unakuta kama tumeona miaka 0 hadi miaka 8 hadi 10, unakuta watoto 8, watoto wangapi unakuta wana ujauzito. Sasa unakaa unatafakari, huyu mtoto hadi kufikia kupata ujauzito ina maana amekatiliwa.
Na kama amekatiliwa, taarifa zilienda wapi? Utakuta kwamba sasa sisi maafisa ustawi au wale wanaoshughulikia kwa maana ya polisi, wengine hawana hata taarifa hizo. Na watu wazima tusemei tu wanawake, kwa sababu kuna dhana imejengeka kwamba tunapoongelea ukatili wa kijinsia tunamuongelea mwanamke, lakini la hasha, tunaongelea jinsi zote mbili, iwe mwanamme ama mwanamke, ila anafanyiwa kutokana tu ya kwamba yeye ni mwanamme au mwanamke.
Kwanza niwapongeze idara ya ustawi wa jamii kwa kazi nzuri wanazozifanya, lakini kwa jeshi la polisi kwa wilaya ya Bunda limekuwa likishirikiana na ustawi wa jamii katika kushughulikia hizo matukio na kesi zote zinazohusiana na ukatili wa kijinsia, kwa maana ya kwamba zinashughulikiwa na kuhakikisha kwamba zinapelelezwa vizuri na hatimaye kupelekwa mahakamani na kuhakikisha kwamba zinasimamiwa vizuri tupate conviction ambazo zinawasababisha watu wanapata hukumu zinazostahili. Mwezi nadhani ilikuwa mwezi Oktoba kama sikosei, kuna watoto waliochomwa moto na ile kesi kwa kweli tulisimamia tukiwa na ustawi wa jamii, na yule mtuhumiwa alihukumiwa nadhani kifungo cha miaka 5. Kwa hiyo jeshi la polisi linashirikiana vizuri na ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba watu wote wanaopata madhara kupitia wanapopata matukio kama hayo waweze kutoa taarifa mapema, aidha polisi au kwenye dawati la ustawi wa jamii, ili tuweze kuzishughulikia kwa pamoja, tuweze kuwapa haki zao zinazostahili.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.